Nimekuja tena kukutana na kijana wangu ambaye huwaga nawakilisha vizuri sana, lakini kwa kuwa mimi namjua na wale ambao ni wapenzi wa TV yetu wanamfahamu, ila kuna wale ambao ni wageni hawajamfahamu. Nitaomba atakwenda kujitambulisha kwa majina. Unaitwa nani kijana?
Anaitwa Joel Jux almaarufu Neymar.
Anaitwa Joel Jux almaarufu Neymar. Kwa miezi kadhaa ambayo ilipita hapo tulifanikiwa kupiga interview na wewe na watu walipokea vizuri. Lakini tuliishia njia kulingana na changamoto ambazo zilitokea. Kuna vingi ambavyo vilitakiwa kuvifunguka, lakini leo tutakwenda kuanzia pale ambako tuliishia siku ile. Kwanza kwa wale ambao kufahamu, tunataka kujua Joel ni mtu aina gani?
Joel ni mcheshi, mkarimu na mimi ni rafiki sana.
Rafiki wa watu wote yani.
Kwa watu wote, sibagui mkubwa mdogo, wote ni rafiki zangu.
Joel, tuna tetesi kwamba umehama timu. Tutaanzia hapo kwa sababu tuko kwenye mambo ya mpira, lazima tuongelee mambo ya mpira. Tulipata tetesi kwamba ulihama timu na nafikiri umeshacheza mechi moja kwenye hiyo timu ambayo ulihamia. Kwanza kwa wale ambao hawana hiyo taarifa, wangependa kujua ulikuwa unacheza timu gani na ukahamia timu gani?
Mimi nilikuwa mchezaji wa Leopard FC na nikahamia Fimbo na Fimbo, ndo nachezea sasa hivi.
Kwa wale ambao wafahamu chanzo cha wewe kuhama inaweza kuwa ni nini zaidi sana?
Hamna, ni maamuzi binafsi kama mchezaji, nikaamua tu nihame, nilitumikia Leopard kwa muda na ikafika wakati sahihi wa mimi kuchezea Fimbo na Fimbo. Ya, nikachukua maamuzi yangu kama mchezaji, nikahama, hakuna sababu nyingine.
Kwa tetesi za watu wanasema kwamba Jimpo ndo alikufanya ukimbie.
Hakuna mchezaji mmoja kafaa mchezaji mwenzake akimbie, hapana. Na huyo mchezaji unayemuongelea sio mchezaji wa kunitisha mie mpaka nikimbie timu, hapana. Alinikuta mimi niko kwenye timu na niendelea kucheza timu mpaka isha alifika yeye, na nilikuwa nafanya mambo yangu kama mchezaji. Ni mie tu maamuzi yangu niliamua. Kwa hiyo ni mchezaji mdogo sana kusema tu kwamba kanikimbiza kwa timu, hapana.
Kwa hiyo utawaambia watu nini kuhusiana na hiyo kauli kwamba Jimpo ndo alikufanya uhame? Kitu kimoja tu unaweza kuambia wale mashabiki.
Siwezi kapenda mdogo wangu akose kuongeleka. Kwa hiyo acha ongeleke naye, acha yende hivyo hivyo tu.
Ya, nafikiri majibu umeyapata. Muda ulikuwa umeshaisha wa kutumikia Leopard na kwa siku kwenye Fimbo na Fimbo. Mechi ambayo ilipita wiki juzi hapa mimi sikufanikiwa kuwepo, ila sijui kama ulicheza na kama ulicheza namba ngapi?
Mechi iliyopita nilibahatika kuanza mechi, nilicheza kama namba 10. Kipindi cha pili nikashuka kama namba 8, nikabahatika kutoa assist. Ya, na ilikuwa mechi nzuri japokuwa nilitoka kama sub, lakini ilikuwa mechi nzuri sana na ya, ni mechi yangu ya kwanza na kutoa assist. Kwa hiyo mafanikio ni tushaanza yaona na nilifanya vizuri sana.
Na kwenye game hiyo mlifanikiwa kufunga mabao mangapi?
Ilikuwa 4-3.
4-3. Mlikuwa mnacheza na akina nani?
Tulikuwa na South Dakota, inaitwa African Lion FC ya South Dakota.
Utawaambia nini wapinzani wenu kwenye mechi ile? Unawahitaji tena mwakande au?
Actually kama jinsi unavyoona mazoezini wachezaji wanatoka kwa wingi. Siku ya posho hapa tunaenda kwao, tuko na mechi nao, tuko ugenini. Tuna matumaini yetu ni kwamba tutaenda ku dominate game, tuendelee kufunga kama tulifunga hapa tena kwao tuende tuwafunge. Kwa hiyo wajiandae.
Nasikia kwamba kwenye wiki mbili ambazo zinakuja hapo mtakuwa na game, kama ni kweli sijui, na unajiandaje kwa hiyo game na mtacheza na kina nani?
Tuna game lakini uongozi haujatoa taarifa tuna game na timu gani, lakini ikitoka ile watu watajua tuko cheza na wakina nani, na tunajiandaa vizuri kama timu, sio tu kwa sababu mchezaji individual, no. Tunajiandaa kama timu na timu ndio inachezaga mpira na ni uwanjani, sio kwamba ni mchezaji mmoja, hapana.
Na wewe ni mchezaji mzuri, mimi nakufahamu na nakuona ni mchezaji mzuri na play balo ya bien kabisa. But nataka nijue nani ndo anakusumbua sana kwenye hii timu ambayo umekujia, ambayo unaona ni changamoto kwenye namba yako.
Kwani nikuja kui timu namba 10 ndio alikuwepo, alistaafu. Kwa hiyo lakini kuna vipaji vinakuwa, kuna Dona, kuna Mchimbwa, kuna vipaji vinakuwa, lakini ndio wakuta kwamba kule mbele ni hatari sana. Kuna Sokolo na Monga wanacheza mpira mzuri sana na wako vizuri sana.
Kwanza nikukatisha hapo hapo, yule namba 10 ambaye amestaafu ni nani?
Alikuwa anaitwa Juma Mpela.
Nasikia kwamba ameshakuwa maragi.
Hamna, ule
Sema tu.
Ule ni legend wa Balo, alicheza Balo ya mzuri sana na hata mimi nilikuwa mshabiki wake. Nilikuwa nacheza lakini nilikuwa mshabiki wake. Kwa hiyo anajua mpira sana na heshima yake iwepo.
Unautawaambia nini sasa watazamaji ambao wanakufuatilia kwa sababu tunaingia kwenye msimu wa game hivi? Utawaambia nini kwenye huu msimu? Mambo gani watarajie zaidi?
Fimbo na Fimbo ni timu kubwa sana na watarajie mengi ya mingi sana. Tutafunga na tutafanya kama jinsi tunavyofanyaga kama timu ili tupate ushindi na tufurahishe washabiki zetu. Kwa hiyo mashabiki wasikuwe na hofu, timu ni nzuri na wachezaji wanapiga mazoezini, kwa hiyo ushindi ni lazima.
Na vipi utaambia mashabiki wa TV yetu kitu gani ili kuacha ufanye zoezi?
Mashabiki wa TV muendelee kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili nyingine siku tena mtaniona hapa sura yangu mpate kufurahi.
Ndio ilivyo hivyo.
Okay. Ndo legala kiba. Umechengela interview hii ndio hivyo ilivyo.